Miaka 10 yuko nje. Anashindwa kutotea ubuyu au ukwaju. Ainiingia akilini.
Hivi kaka, unafikiri mimi kukaa kimya kwanza cha kuzungumza? Inaniuma na inanikera. Unisikilize. Anasahau kama sisi ni ndugu zake. Na mama yetu ndiye alikuwa mkubwa kwa mama yao hata kama leo hawapo. Inaniuma sana.
Habari zako kijana?
Safi vipi?
Safi kabisa. Naulizia kuwa nimemkuta Mama Charles au Mama Doris.
Mama Charles? Yep. Alisema hapa?
Ndio, hapa najua nyumbani.
Pole sana ndugu yangu kupotea njia. Hapa sio kwa mama yake Charles. Hapa ni kwa mama yake Shemi. Na Shemi mwenyewe ndio mimi hapa.
Bana. Kwa namaanisha kuwa nimepotea njia hapo?
Kwa hivyo umepotea njia kabisa. Ila cha kujaribu kufanya ni kwamba wewe zunguka kwanza mtaani.
Ndio.
Ulizia ulizia na imani utafika hapo uendako.
Sawa bana.
Hamna noma.
Asante.
Nashukuru. Pole sana.
Raisa.
Beka.
Nenda.
Kaka, ina maana umesahau mpango wangu?
Nakumbuka. Kuna swali nataka niongee na wewe.
Zungumza kaka, nakusikiliza.
Amini kila jambo hapo ulimwenguni linafanywa kwa wakati wake. Na moyoni mwangu mna maswali mengi. Nakosa majibu ndani yake.
Kwa nini?
Hivi kweli Raisa, mtu kupata mchumba ama kuolewa ni bahati kutoka kwa Mungu ama ni mikosi yako tu?
Kaka Dani, mimi nifikiri kuna kitu muhimu unataka kuniambia, kumbe kuhusu kuolewa. Sikiza nikwambie kakangu, ndoa sio kitu kepesi kama jinsi unavyofikiria wewe, na wala ndoa sio kurupuka. Mimi ni mtoto wa kike, muda ukifika nitaolewa.
Sawa, wakati mwingine utasema nakuchukia. Usipoliangalia hili swala kwa kina utaumbuka Raisa, utaumbuka nakwambia.
Kaka, haya, mimi nimekusikia. Ngoja mimi niwahi, nikirudi tutaongelea hilo swali.
Poa. Hilo uzingatie sana hilo.
Haya kaka, baadaye.
Bye.
Kaka. Vipi kaka?
Poa.
Sasa samani kaka, kama nitakuwa nakusumbua.
Bila samani.
Ila nimekufananisha na kijana mmoja hivi.
Inawezekana. Ila natafuta kwa Mama Charles au Mama Doris. Mama Charles au Mama Doris.
Ina maana wewe ni Daudi.
Yes, mimi ni Daudi.
Karibu sana.
Asante bwana, asante.
Uongoze na mimi.
Okay, poa.
Karibu sana.
Karibu sana. Kiukweli hatukutegemea kwamba ipo siku tutaonana tena. Kikubwa ni kwamba kaka, safari yako kwetu ilikuwa ni pigo kubwa, pigo ambayo kila siku nikikaa na tafakari inanipa maumivu wa moyo. Baada ya wewe kwenda na kuacha nauza uwanja, yote haya yalitukuta. Tulifukuzwa nyumbani ambako palikuwepo kwetu. Siku ile
Huu muda tunaongea hapa. Chukua vitu vyako na uondoke.
Wewe ukifosi kuendelea kukaa hapa ni kama unampigia mbuzi gitaa eti acheze. Haina kitu hakiingia hata akilini.
Nakubali kutoka. Ila samahani sana. Nasubiri wanangu watoke shuleni.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Samani ya nini mama? Ondoka bwana.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Hawatajua mahali na kwenda tafadhali
Ni kitu ambacho hakiwezekani mama.
Ondoka, ondoka.
Wanangu samahani kwanza.
Leo kakaa tu hapa. Leo tunaona tu wapumbavu.
Samahani sana.
Yaani kitu hakiwezekani wewe.
Mama tuondoke bwana.
Sitatoka, wanangu hawapo.
Wewe unaniharibia muda hapa saa hizi bwana. Sasa bwana, wewe hujui kama muda ni hela mama, unaniponea muda.
Samahani mama, samahani. Watoto hawapo angali shuleni.
Mama, pana uwezo wa kuona watu wote ni wajinga, lakini sio kuona wajinga kila siku.
Nakubali nitatoka.
Tushakupa wiki nzima, sasa unataka nini tena?
Samahani kwanza watoto watoto.
Ondoka, ondoka nje.
Hawapo angali shuleni.
Kwani mwanao ni nini? Ondoka mama, ondoka.
Samahani sana mamangu, samahani.
Tena afadhali umetukuta sisi
Wanao unaweza kuwasubiria hata hapo
Samahani.
watoto ujue.
nje.
Hawapo angali shuleni.
Tena afadhali umetukuta sisi watoto.
Hawatajua mahali nilikwenda.
Lai tungemkuta baba wewe. Ondoka mama, ondoka. Ondoka bwana.
Nani?
Yaani kwanza hii ni nyumba yangu kabisa, nimetesekea mimi na mume wangu. Na hata fukuzwa kama umu.
Toa nje wana.
Mama. Mama, mwanao ameshauza nyumba mama, ameuza. Tayari kashakula hela. Upo. Ondoka huko. Sasa sikiliza na wewe. Huyu mama hakirudi humu ndani, utanijua mimi ni nani.
Sasa hivi unajua atarudi kwa nani? Hao ni mfumo mangupi pamoja na uzee wake.
Nifungulie geti niondoke. Fungulie geti sasa.
Kaa bure kama kwa kikapu hapa.
Sikiliza wewe mama, ukirudi tena nyumbani utanitambua mimi ni nani. Nani?
Mama, silo kosa lako, nimezaa vibaya.
Baada ya hapo mama alipatwa kabisa na ugonjwa wa kushtuka, ugonjwa wa moyo, na huo ugonjwa tulimsababishia kabisa mpaka kufa, na ni baada ya mwezi mmoja tumemzika mama. Hatukuwa na jinsi, mama tulishindwa kabisa kumhudumia. Sitakufa na sahau siku ile ambako tulishindwa kabisa kumhudumia mama yetu.
Kaka. Haina tena kununulia mama dawa.
Sina kwenda pharmacy.
Tayari ashakufa. Tayari.
Doris, mama. Mama.
Mama tulimpoteza na hatukuwa na jinsi ya kufanya. Tumebaki hivi ulivyotukuta. Hatukuwa na jinsi.
Na kingine kakaangu, ni kama vile ulisahau kabisa wajibu wako. Unajua fikra, wewe ndio ulikuwa kila kitu kwetu. Sasa ulivyoondoka ulitegemea sisi tuishije kakaangu?
Ndugu zangu, msamehe. Msamehe kwa sababu hali halisi ndiyo imetokea. Na kwa sasa ni kuweka fikra pamoja, tuone ni kipi tunapokifanya, tuone ya kuwa hii hali ambayo tunayo itaisha. Na kuhusu kifo cha mama, naomba mnionyeshe sehemu alipolazwa ili nione kaburi lake. Tafadhali msamehe.
Haina shida kaka. Kama kukusamehe sisi tayari. Na tumekupa nafasi ya kukaribisha katika familia. Inauma, unajua inauma. Tunaishi katika nyumba kama hii, kuna watu wanaishi katika nyumba yetu sisi. Yote kisa yako. Ila sawa, mimi niko ndani. Doris, niko ndani.
Nyamera, mwanangu, unaona manufaa vijana wenzetu kwenda nje. Leo hii mimi natumia simu, naongea kwenye WhatsApp na Facebook, yote sababu ya Daudi.
Hata na mimi natamani ningeenda nje ya nchi, nikirudi ningewasaidia vijana wenzangu kama vile alivyofanya Daudi.
Naona na wewe pia ni mfano mwema kama Daudi.
Ha?
Ndio. Mzee wa kazi.
Hussein na Sabato. Yote mliyosema mimi nimeyasikia. Ingelikuwa vijana wetu wote waliokuwa nje wangekuwa na moyo kama wa Daudi, naamini kabisa tungekuwa na mfano bora katika jamii. Mimi niache niendelee na kazi basi.
Wewe chapa kwanza kazi. Chapa kazi kaka.
Bukuru. Bukuru. Njoo mara moja. Yaani Bukuru, katika watu ambao wananishangaza, wewe unaweza kuwa wa kwanza. Bukuru, wewe ni wa kusikitishwa na vizawadi na kwenda unaongea maneno kwa majirani, maneno yako yasikwisha. Kumbuka, Daudi naye ni mtu, hangetugawanya wote tukarizika.
Na kuheshimu tena zaidi. Unajua mtoto mdogo akicheza michezo ya kikubwa wanasemaga mtoto amekua, na mtu mzima akicheza michezo ya kitoto wanamuitaga kubwa jinga. Hivyo basi niache mimi nibaki kama mimi, na wewe ubaki kama wewe na zawadi zako. Hakunaga marefu yasiyo na ncha. Ha!
Dada, unajua hili sio swala kufumbia macho kabisa. Kwa nini tuandikie mata wakati wino upo? Pia chini ya jua hakuna inayoshindikana. Waganga wapo tena kwa ajili yetu. Yaani ndugu wote kasoro sisi tukose zawadi kweli sisi? Miaka 10 yuko nje. Anashindwa kutuletea ubuyu au ukwaju. Ainiingia akilini.
Hivi kaka, unafikiri mimi kukaa kimya kwanza cha kuzungumza? Inaniuma na inanikera. Unisikilize. Anasahau kama sisi ni ndugu zake. Na mama yetu ndiye alikuwa mkubwa kwa mama yao hata kama leo hawapo. Inaniuma sana.
Sasa dada, inatakiwa tufanye kitu.
Unasema?
Tuifanyie kitu.
Vizuri sana. Unajua kaka, nilikuwa subiri unipe mlango. Mlango tu ndio nilikuwa nasubiri. Hata nijua kama mimi ndio sadaka niko ndani.
Ndio madada. Ukisikia madada ndo hawa. Madada mbona kwa mambumbumbu? Ukimwambia hivi anaenda, ukimwambia hivi anaenda.